Ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 ikiwa ni siku ya Jumanne. Sisi wana Sports Gear tayari tuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Tuna mengi sana, tuna gia nyingi sana nzuri na kali ambazo tumekuandalia, ambazo kwa ujumla wake leo hii tuna gia tatu. Kwa hiyo nikisema gia tatu mwenyewe kwa kawaida tu haraka haraka unaweza ukafahamu ya kimichezo yale ya moto kabisa yanaendelea, basi sisi ndo ambao tunakuja kuyazungumza hapa. Lakini mimi ni Justa Julius ambaye nanitazama kwa kupitia PMTV na kwenye kuizungumza Sports Gear mwenyewe unafahamu, siwezi kuwa mwenyewe. Basi moja kwa moja leo hii nimepata nafasi ya kuketi na El Chongo, Ayubu Mganda mzee wa mafuta, lakini nikiwa sambamba kabisa na mzee wa Toronto Juma Shaban. Habari zenu?
Safi kwema.
Wema mzima?
Safi.
Vipi, naona ushaanza kuna magoti.
Tuko vizuri.
Uko vizuri?
Bwana tuko vizuri, tuko vizuri.
Leo naona mazishi leo.
Leo mazishi ya nini tena?
Hapana, unajua
Msiba ulikuwa Jumapili, leo mazishi.
na mazishi yameenda vizuri.
Ah, mazishi yameenda vizuri.
Mazishi yameenda vizuri. Unajua kwenye siku zote wanasema hakuna kijiji kinachokosa wazee. Hicho kijiji kikosa wazee ilo genge la wauni.
Yeah.
Aha.
Na unajua wazee wana busara.
Kweli.
Onye.
Hatimaye kuna mtu mwenye busara akajitokeza kufanya mambo yawe mepesi.
Yeah.
Ambaye ni?
Alafu watu wote kumbe mambo yalikuwa mepesi namna hii. Sasa hivi toka mwanzoni sisi hizi sintofahamu za kula ugali na sukari tusingefahamu ama.
Bahati mbaya kwamba inawezekana kakaa nao chini kawaambia mlikosea 1 2 3. Kwa hiyo ni jambo ambalo litahitaji muda sana.
Mbona mnazungumza wenyewe? Mimi mmeniacha mjue.
Muungwana akivuliwa nguo huchutama.
Mimi mmeniacha.
Muungwana akivuliwa nguo hadharani anachutama.
Akimbii.
Ukikimbia utaonekana mwenda wazimu.
Sawa bwana, mimi kitu kimoja ambacho leo nadhani watu wengi tumeamka tumekishuhudia sana kwenye status za watu zimepita. Leo ni tarehe 7 mjue.
Yeah.
Ndio.
Alafu Manchester walifungwa magoli 7.
Yeah.
Kitu ambacho mimi sijapenda watu walichokifanya ni kwamba kuweka ile, unajua mtu ameposti tarehe status, alafu kwenye tarehe ameweka logo ya Manchester United, alafu kaweka mwezi wa 3 2023.
Manchester United.
Na ndio maana umevaa pia t-shirt nyeusi.
Never, hapana, hapana.
Kwa ndugu yangu wale mazishi ya Jumapili, of course ukishazika siku nakuaga na zile tatu.
Mimi sihusiki kabisa.
Za kuomboleza.
Matanga nini?
Tatu zile za ndugu kukaa kikao, kugawagawa mashati ya marehemu. Kwa ndo leo.
Basi sawa, lakini sisi kama nilivyokuambia tuna gia tatu ambazo tunazifungua, mimi, Juma pamoja na Ayubu. Endelea kwa pamoja nasi na moja kwa moja tunaenda kuifungua gia nambari 1. Tunaifungua gia ya kwanza leo hii tukilizungumza sakata la Feisal. Najua tumelizungumza kwa muda mrefu sana kadri ambavyo linazidi kwenda. Hizi sisi tunaziita developing stories. Kwa hiyo kwa sababu Feisal ameenda kwa siku ya jana, yeye amepeleka barua TFF ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Hili sakata bado linaendelea. Hatujui mwisho wake utafika lini, lakini sakata linaendelea na Feisal kwa mara nyingine tena kwa siku ya jana alifika TFF na kupeleka barua ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga akiambatana na mwanasheria wake Jasmine Razaki. Huyu ni mwanasheria ambaye tayari tunamfahamu kwenye ile sakata la Simon Msuva, alisimama vizuri na kuhakikisha Simon anapata haki yake. Kwa hiyo jana pia Feisal ameona nafasi nyingine kabisa ya kuibuka na mwanadada huyu na mwanamama huyu ambaye tayari amefanya kazi kubwa sana na wachezaji mbalimbali barani Afrika, wenye asili ya Afrika, hata kwenye bara la Ulaya wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu vya Ulaya ameweza kutetea kwenye maslahi yao. Lakini huyu anakuwa ni mwanasheria watatu sasa kwa Feisal yeye kwenda naye TFF. Mara ya kwanza wakati anaenda shauri naenda kusikilizwa kwa mara ya kwanza, alienda na mwanasheria ambaye alimsimamia Bernard Morrison kwenye ile kesi ya iliyofika mpaka CAS. Lakini mara ya pili akaenda na mwanamama Fatma Karume, yes, na mara ya tatu ameibuka na mwanasheria mwingine.
Fatma Karume.
Sijaelewa hasa hii ina maana gani kuibuka na wanasheria watatu tofauti kwa kipindi kifupi sana, lakini kwenye kesi moja hii ambayo Feisal anaendelea kupigania hatua yake. Taswira kama taswira ya Feisal jana yeye alivyoenda kupeleka sasa barua ya kuvunja mkataba, tunamweka Feisal kwenye kifungu kipi hasa?
Yeah, of course. Unajua kuwa na wanasheria watatu tofauti kwenye kesi moja, hii inachagizwa na kila mwanasheria kuwa na mitazamo tofauti na maono yake ya jinsi gani anaweza kuidefend ile kesi.
Maono yake.
Ni kesi hii ambayo inaweza ikawa imeshindwa na mwanasheria huyu, lakini akaja mwanasheria mwingine akashinda kesi hiyo hiyo. Inategemea huyu mtu experience yake, Lakini pia namna anavyoweza kutafuta suluhisho katika matatizo magumu, kwa sababu kuna kesi nyingine si lazima ushinde, ila kesi nyingine zitakulazimu uweze kutafuta namna ya kunegotiate na wale ambao unashindana nao ili kuwe na fair deal nje ya mahakama, kwamba okay, hii kesi inakoelekea mimi nishapoteza, lakini kuna namna ambayo tunaweza tukakaa chini na hao ambao tunasumbuana nao tukamalizana off the court settlement. Ndipo ambacho huyu dada Jasmine Razak alichokifanya. Ameona kabisa Fei hii kesi ilikuwa ashindi kwa namna yoyote ile.
Okay.
Yanga walikuwa wako sahihi kwenye sehemu kubwa sana. Kwa alichokifanya yeye ni kutafuta namna ya kuweza kupata nafasi ya Fei kuzungumza na Yanga, kwa sababu tayari kulikuwa na uadui kati ya kambi ya Fei na kambi ya Yanga. Kila mtu anaamini anachokiamini yeye.
Yuko sahihi kwa wakati kwa upande wake.
Yes. Kwa hiyo huyu mwanamama kwenda kutrigger mahusiano kwamba okay, Fei, hii tayari ushavuliwa nguo, muungwana huwa anachotama, wewe unahitaji career yako iendelee kama mchezaji. The only thing ambayo tunaweza tukafanya tukagonga mlango Yanga, bwana, tumeleta official letter ya kuomba to terminate mkataba. Kiasi gani? Yanga wakatoa kiasi chao kwamba sisi ikifika hiki kiasi Fei anakuwa yuko free. Kwa hiyo ni rahisi sasa Fei kutafuta pesa kwenda ku terminate ule mkataba in a professional way, in a professional manner kuliko ile namna ambayo amevunja mkataba mwanzoni. Kwa hiyo huyu ni mwanamama ambaye Jasmine Razak amedili na hizi kesi kubwa kubwa za wachezaji na aliweza kushinda. Kwa ameona kabisa hii kesi ni rahisi ila inafanywa iwe ngumu. Kwa sababu kesi ingekuwa ngumu kama Yanga na wao wangekuwa wanajitokeza hadharani kuclaim baadhi ya mambo kutoka kwa nani? Kwa Fei. Lakini Yanga kama taasisi walikuwa wako kimya. It means kwenda kujadiliana na taasisi ni rahisi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana huyu mwanasheria Jasmine Razak yeye alichopendekeza kwamba tupeleke barua TFF kwa sababu wao ndo waheshimiwa wa mpira Tanzania. Wao wanaweza kuwaita Yanga. Yanga kaa hapa, Fei kaa hapa, bwana kuna barua hii hapa. Yanga mnasemaje? Bwana sisi tukipewa kiasi fulani mchezaji yuko huru. Kwa hiyo umeona huyu dada mwanasheria Jasmine Razak the way alivyoweza kudeal na hii kesi.
Kwa hiyo hiki sasa, kwa hiyo hiki ambacho amekifanya, kwa hiki ambacho amekifanya Faisal jana pamoja na mwanasheria wake ndio kitu ambacho atakiwa kifanye kuanzia mwanzo.
Nafikiri ilitakiwa iwe hivyo. Unajua jambo lilikuwa simple sana, na hata wiki iliyopita niliweza kuzungumza na nikaweza nikasema kwamba mara mwisho taarifa ambazo zilizokuwepo chini ni kwamba Fei alikaa na klabu ya Yanga, si ndio? Wakawa wamefikiana na mshahara ilikuwa ni milioni 14 kwa ajili ya kuweza kuboresha katika upande wa sehemu ya mkataba wake, na mkataba ulikuwa ni mkataba wa miaka miwili zaidi. Kwa hiyo issue ilikuwa ni makubaliano tu na maelewano, lakini mwisho wa siku, na hata pia ukiwasikiliza baadhi ya watu ambao wapo ndani ya taasisi ya Yanga, wanachokiamini zaidi, mchezaji karubuniwa sehemu upande wa pili, na upande wa pili inaonekana kwamba ana ofa nzuri, zikitajwa nyumba, magari. Kwa hiyo hata wakala wake ambaye pia ni mama yake amekaa ameliona ili akaona kwamba huko Yanga kuna possibility kubwa mchezaji wake kuweza kupewa signing fee pamoja na mshahara, lakini kwa upande wa pili kuna nyumba, kuna gari, kuna signing fee, lakini pia kuna nini? Kuna mshahara. Kwa hiyo inawezekana pia akaamua kuweza kutani upande wa pili, lakini ukiangalia hili jambo kama wangefuata hizi njia toka mwanzo, nafikiri hata kusingekuwa kuna uadui ambao sasa hivi ambao unaonekana kwa kiasi kikubwa. Na ukiangalia hili jambo bado inaonekana kuwa na sintofahamu nyingi sana, kwa sababu huyu ni mtu wa pili sasa hivi ambaye anaonyesha zaidi kuweza kupambana kuhakikisha kwamba haki ya Faisal Salum inaenda kufanyaje, inaenda kuweza kupatikana. Lakini nafikiri jana Jasmine ameweza kuonyesha ukomavu, kwa sababu kauli ya mwisho ya Fatuma Karume ni kwamba walikuwa wanahitaji zaidi kuweza kuchukua barua kwa ajili ya kwenda kasi, lakini yeye ameona hapana, hatuwezi tukafika wapi, hatuwezi tukafika kasi. Lakini kuna issue moja ambayo pia tunapaswa pia kuweza kuiangalia. Yanga wakisema nao wakae serious waanze kuifuatilia issue, kutakuwa kuna changamoto sana kwa upande wa Fei, kwa sababu naamini Fei kurudisha kile kiasi cha pesa na aina ya mkataba ambao alikuwa tayari kasha sign, kwa sababu ukiangalia toka sign mkataba wa pili ni almost zaidi ya mwaka na ilikuwa ni mwaka kama na nusu hivi, si ndio? Kwa hiyo Yanga wanaweza wakamhoji Fei, hii milioni 112 umeipata wapi? Kwa sababu hapo pia anapaswa pia kuweza kuchunguza hii pesa ilikuwa ni halali au kuna mtu ambaye tayari alikuwa kashaweka katika akaunti ya Fei kwa ajili ya kuwarudishia nani Yanga. Kwa hiyo ukiangalia na Yanga akisema wafuatie mkazo, upo uwezekano Fei akafungiwa na hata hiyo klabu ambayo ilikuwa iko nyuma ya Fei nayo ikafanyaje? Ikafungiwa.
Nikafungia.
Kwa hiyo wanachokifanya wanatoa fair challenge, lakini ambayo inampa Fei kuweza kufikiria zaidi kwamba nimepewa mtihani huu, napaswa kuweza kufanyaje, kuweza kujibu hivi.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia na hata barua ya jana ya Yanga nayo ukiangalia imekaa kimtego sana huku mwisho
Hapo hapo basi niisome barua ya Yanga ili tuweze kufahamu ilisema nini hasa kwenyewe baada sasa. Naamini sisi nimeshindwa kuelewa kwa nini Yanga walitarget muda ule wa kutoa ile taarifa kwa umma baada ya kusikia, baada sasa ya ile kupelekwa maombi ya kuvunja mkataba TFF, alafu wao ndo wakaja.
ya baada ya kusikiliza kwa mchana huko. Hebu isome tuone mtego uko wapi hapo.
Yanga wamesema hivi: klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Kwanza kabisa, ukiisoma tu paragrafu ya kwanza, hawa hawajaizungumzia ishu ambayo ilitokea jana asubuhi ya kwenda kuvunjwa mkataba.
Yeah.
Wao wametoa taarifa ya mrejesho, ile kesi leo ilikuja
Kama mchezaji wao
Yeah.
siku ya Ijumaa.
kusikilizwa tena. Ilivyosikilizwa tena ndo taarifa yake wameitoa jana. Wakaendelea kusema baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi. Na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Mwisho wa taarifa kwa umma.
Hebu tuwe clear kwanza.
Hii Juma
Kuna kitu tunataka tuseme. Hivi ile barua ya Yanga kwenda kwa Azam kumtaka James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Hivi Yanga walikuwa na uhitaji wale wachezaji?
Ya, inawezekana walikuwa wanawahitaji kweli, kwa sababu ukiangalia Kipre
Kwa hiyo unataka kusema wanaweza kuwa wametuma barua bila kuwa na uhitaji wa wachezaji wao?
Kwa sababu ile barua ilivujishwa na hata wenyewe pia walisema kwamba haijavujishwa kwa makusudi, yani sio kwa bahati mbaya, yani kuna target zao ambazo walizozifanya baada ya mgogoro wa Feisal Salum kuanza kufanyaje kuweza kutokea, wakiamini kwamba James Akaminko pamoja na Kipre Junior wana zaidi ya mwaka mmoja pale Azam, na taratibu kama kuna klabu ambayo inamhitaji mchezaji, si ndio, akiwa na zaidi ya mwaka mmoja katika upande wa klabu yake, klabu hairuhusiwi kwenda kufanya mazungumzo na mchezaji, bali klabu lazima itoke front kwenda kuzungumza na klabu. Ina maana kama mazungumzo yanawezekana yatakuwa sawa, pale ndo kunakuja sasa mazungumzo kati ya klabu na nani na mchezaji.
kwa wewe unaamini kwamba kuna uhuni ambao Yanga wameufanya, kwa sababu kitendo cha kutaka kupeleka barua ya kuainisha na wahitaji wachezaji fulani ambao huwahitaji ni uhuni.
No. Yeah. Kuna funzo ambalo alikuwa analitoa.
Kwenye football
Kwamba kama walikuwa na kama basi kuna mtu anamtaka Fei, fuata hizi njia ambazo sisi tumezifanya kwenye
Kuna klabu ilikuwa inamhitaji Fei ambao walitumia njia ambazo ya
mimi
kumtaka Kipre pamoja na Akaminko.
nafikiri kama Yanga walifanya hivyo, that's an profession. Huo si weledi. Vipi kama wachezaji wakaathirika moja kwa moja na ile taarifa ya kuhitajika Yanga?
na Akaminko
Sababu wachezaji nao wanaweza kawa Azam, lakini anapofuatwa na Simba, akifuatwa na Yanga, hizi ni timu ambazo zina ukubwa wa tofauti na
akili yao
Yeah.
Azam, unajua zinashikika Afrika. Ukitaja sasa hivi, ukitaja jina la timu ya Simba watu wanashtuka, ukitaja timu ya Yanga watu wanashtuka.
au Yanga.
Kwa hiyo kila mchezaji anapokuja Tanzania huwa akihusishwa na Simba na Yanga, Of course lazima hata kama wewe una yes, kumbe nafanya kazi kubwa mpaka nimehusishwa na hawa majiant wawili, basi nimefanya kazi kubwa sana.
Ana enjoy.
What if Akaminko pamoja na Kipre Junior wakaathiriwa moja kwa moja na ile taarifa ya barua, uwepo wa barua kwamba wanahitajika na Yanga? What if wachezaji kwenye mindset zao walikuwa wako kama hii issue ikija, mi niko tayari kwenda Yanga.
Sawa.
Huoni kama utakuwa umecheza na hisia za wachezaji?
Sasa lakini ukisoma barua ya Yanga mwishoni ime state kabisa kwa kuzingatia mkataba na sheria na kanuni, kama kuna klabu inamuhitaji Feisal basi iende kuzungumza nao ili waweze kuona namna gani waweze wakamruhusu, kwamba Feisal hawajamng'ang'ania wala hawajamfunga kwamba wewe ni lazima ucheze Yanga mpaka mkataba wako utakapoisha.
Yeah. Utakapoisha.
Kwa hiyo hauoni kama hii ingekuwa ni njia nzuri zaidi kwa Feisal yeye kuitumia kwamba okay, kama kuna ofa tayari, kama kuna klabu tayari inamuhitaji, iende kakae mezani na Yanga ili waweze kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kaununua mkataba wa Feisal.
Kuna vitu viwili. Yanga wanahitaji zaidi kuweza kupata pesa kupitia Feisal Salum. Sidhani kama Yanga wanaweza wakakaa na Feisal mpaka 2024 na Fei akaweza kuondoka bure, kwa sababu timu zetu kwa hapa si tu katika upande wa Tanzania, kidunia kote timu zinategemea mapato kupitia vyanzo vitatu: uzwaji wa jezi, kusajili pamoja na kununua wachezaji, lakini pia na mapato ya uwanjani. Yanga of course wanafanya vizuri kwenye soko la uuzaji wa jezi na pia hata katika upande wa gate collection, mapato ya uwanjani, lakini pia Yanga wanahitaji zaidi. Tumekaa na wewe of course tumekaa kwa muda mrefu, lakini tunapohitaji zaidi uweze kuondoka, lazima pia klabu iweze kunufaika, si ndio? Kwa hiyo Yanga wanachokihitaji zaidi, kama wako real kwa ajili ya kwenda kumwachia Fei, lazima pia waweze kupata pia biashara ya nani, ya Fei, na ndio maana hata yenyewe kwamba wameliweka wazi kama mchezaji anaweza akarudi na akaonyesha msimamo wake kuto kuendelea ndani ya klabu, kuna possibility kubwa akauzwa pia kuweza kupitia wapi, kuweza kupitia Yanga na kuliko mchezaji kuondoka akiwa kama mchezaji huru. Kwa hiyo kwa sababu klabu inakuwa hainufaiki kwa chochote. Lakini jambo jingine nafikiri Yanga wanamtafuta sasa mtu hapa.
Okay.
Nani ambaye alikuwa nyuma kwa ajili ya kumconvince Fei kuweza kufanyaje?
Toka afu sisi tukupige pini hapo.
Yeah, kwa sababu issue ni kwamba wanakuambia kwa klabu itakuwa kwa tayari ije mezani. Yaani kuna mtu ambaye anatafutwa hapa kwa sababu hii ni kesi ambayo huu ni mwezi wa tatu sasa hivi tunaenda nayo. Na wenyewe of course wanamjua, lakini wanahitaji zaidi uthibitisho pamoja na kuweza kujua kwamba huyu ndo alikuwa mhalisia.
Sasa kwa mfano,
Lakini let's say klabu ikatoka ikaenda pale Yanga kwamba sisi tunahitaji huduma ya Feisal, hauna sehemu yoyote ya kumfunga.
Yeah.
yes, kwa sababu issue yoyote ili uweze kuonekana umekosa hata mahakamani, unless mahakama wao wamedeclare guilt ya kufanya iko kitu.
Yeah.
Kwa hapa sasa hivi kuna watu tu wanatuhumiwa, na ukisha kuwa mtuhumiwa ina maana haimaanishi umefanya mpaka mahakama iprove otherwise ni mhalifu, umefanya kile kitu, na mpaka mahakama wanakuja kutoa hiyo hukumu, ina maana wamejiridhisha kutokana na evidences ambazo zote
Yeah. Kwamba wewe ni mhalifu. Zimeweza kuonekana.
Zimeonekana.
zimepoint kwako kwamba wewe umefanya.
Sawa, lakini sasa mpaka sasa hivi kwa sababu TFF imeshaamua, kamati imeshaamua kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga na imeendelea kusalia hivyo. Yanga imempa muda Feisal, imemwamuru mara moja kurejea arejee kambini aweze kuendelea kujiunga na timu kama kawaida. Nini kitatokea endapo Feisal sasa hatojiunga na timu kama vile ambavyo kamati imemtaka na klabu yake ambayo ina mkataba naye inamtaka?
Taratibu za kisheria zitafuatwa, kwa sababu tumeandika barua kwa mchezaji, ni mchezaji wetu halali, arejee kambini kuja kuitumikia timu, hataki. Kwa hiyo maana sasa hapo kuna taratibu ambazo inabidi zifatike za kisheria kutoka kwenye kamati hii hii iliyoamua mustakabali wa Fei, kwa sababu ile si ndio inasimamia hadhi na haki za wachezaji.
Yeah. Za wachezaji.
Kwa wao ndio wataenda kuamua kwamba bwana Fei, inatakiwa uripoti kwa waajiri wako, kwa sababu wao wanaendelea kulipa hiyo mshahara na hakuna sehemu ambayo tumesikia Fei amerejesha mishahara ya Yanga.
Hajalipa. Yeah.
Kwa hiyo ina maana mishahara ikiflow anaitumia. That means bado ni mwajiriwa wapi?
Wa Yanga.
Sasa kipi kitakuwa kina afya zaidi kwa Feisal? Kurejea kwenye kikosi cha Yanga au kusimamia msimamo wake na kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga?
Ni kuweza kurejea kwa sababu ukiangalia hata hii kesi ya ambayo tumeweza kuiona kwa upande wa jana na mwanzo, ujue ilikuwa inaaminika kwamba Fei tayari kashavunja mkataba, lakini Jana tumekuja kushangaa tena kwamba kwa mara ya kwanza ndio Fei anapeleka barua ya kuweza kuvunja nini, kuweza kuvunja mkataba.
Mkataba.
Lakini nafikiri kama Yanga wanaweza kukaa sawa pia, bado Fei ataonekana kuwa na makosa kwa sababu unaaga aliyakuwa haujaandika barua ya kufanyaje ya kuweza kuvunja mkataba. Lakini ni jambo ambalo nafikiri pia Jasmine ameenda mbali sana, kwa sababu kama ni issue tu ya Fei kuweza kunyanyuka na mama yake kwenda front katika upande wa kikosi cha Yanga na kwenda kuzungumza, nafikiri kwa upande wao ingekuwa ina changamoto, kwa sababu wanayanga wengi wanaamini kwamba Mama Fei pia ameweza kuikosea klabu. Kwa hiyo ingekuwa ni issue pia ya Mama Fei kuweza kutoka front pia kwa ajili ya kwenda kuiomba radhi Yanga, na ndio maana nahisi pia kwa kiasi kikubwa Jasmine ameamua kuweza kutumia hii njia kwa ajili ya kwenda kuwakutanisha Yanga pamoja na Fei pale wapi?
Na Fei.
Pale TFF.
Okay.
Na nafikiri ni issue ambayo imebaki ni ndogo tu, ni issue ya wao kuweza kukaa chini na kuweza kuelewana. Kama itafikia hatua mchezaji atahitaji zaidi kuweza kupush, kuweza kuondoka, nadhani Yanga wanaweza wakafanyaje, wakaweza zaidi kuweza kumbariki. Lakini kwenye barua ya Yanga hapo ukisoma ni kwamba wamekuwa na utaratibu kwa wachezaji ambao wanaonyesha performance kwa ajili ya kwenda kuongeza mikataba mipya.
Wanafanya vizuri.
Nadhani ilikuwa ni issue tu ya wao kuweza kukaa chini na kuwa na maelewano mazuri.
Okay.
Mara pap Simba hawa hapa.
Sawa.
Mara pap Simba hawa hapa.
Tuishie hapo hapo. Tuna pull kwenye gia ya kwanza na tunahamia kwenye gia nambari 2. Mara pap Simba hapa. Tunaipull gia nambari 2 bado tukisalia kwenye kikosi cha Yanga ambapo kesho wana kibarua kingine kizito sana cha kwenda kuipigania klabu lakini kulipigania taifa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Yanga dhidi ya Real Bamako. Mchezo wa kwanza ambao ulienda kukutanisha kule nyumbani kwa Real Bamako akiwa nyumbani, takumbuka Yanga aliongoza mchezo ule mapema kabisa, lakini wakaja kuruhusu ile mechi kuisha kwa suluhu dakika ya 90, dakika 91 tunasema ilikuwa dakika za nyongeza pale.
Dakika 90.
Goli wakasawazisha kwa Real Bamako na kuondoka na alama moja. Kesho wanaingia dimbani kwenye dimba la Mkapa kupambania mataifa hayo. Hivi vilabu viwili ni nini ambacho tukitarajia hasa kukitazama kutoka kwenye hivi vikosi viwili, Juma?
Nafikiri mechi itakuwa ngumu. Unajua bahati mbaya sana hakuna kitu kibaya kwenda kucheza na mpinzani ambaye haujui udhaifu wake ukoje, kwa sababu ukiangalia of course mechi ya kwanza Real Bamako ameenda kupoteza dhidi ya TP kwa magoli 3-1. Mechi ya pili ameenda kwenda kutoka sare dhidi ya US Monastir katika uwanja wao pale pale, lakini mechi ya tatu pia ameenda kwenda kutoka sare dhidi ya Young Africans pale pale. Kwa hiyo Real Bamako mpaka sasa hivi ukiangalia hauwezi kuona weakness yao iko wapi, lakini kwa upande wa Yanga, Real Bamako anaenda kucheza na Yanga ambao wanajua kwamba tukikaa na tukatumia design gani ya mpira tunaweza tukafanyaje, tunaweza tukafunga Yanga. Na hata ukiangalia training session yao ya jana walikuwa wanafanyia mazoezi sana mipira iliyokufa pamoja na mipira ya kona, wakijua kwamba huu ndio udhaifu pekee wa Yanga ambao wanaweza wakatumia katika upande wa dakika 90 wakaweza kupata matokeo zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakao kuwa ni ngumu sana, lakini kwa Yanga hawana sababu yoyote ya kuto kushinda, lazima waweze kushinda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kutengeneza mazingira mazuri kuelekea katika upande wa kundi lao. Of course Yanga wana mechi mbili hapa nchini Tanzania, na mechi ya kwanza ni dhidi ya Real Bamako. Mechi ya kwanza of course wamefanya vizuri dhidi ya TP. Kwa hiyo ni mechi ya pili ambayo wanahitajika zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kupata matokeo, na anaamini kwamba kama wachezaji wataamka vizuri, kwa sababu ni issue ya utimamu wa miili, kama wachezaji watakuwa na utimamu wa miili vizuri, kuna possibility kubwa kuweza kufanyaje, kuweza kupata matokeo. Khalid Aucho nafikiri atakuwa ni sehemu ya kikosi kwa upande wa kesho, na ambaye amekuwa akitengeneza balance nzuri sana ya timu. Kwa hiyo of course Yanga naamini kama kesho mwalimu anaweza akaweka silaha zake nzuri, kuna possibility kubwa kuweza kupata matokeo.
Yanga wanaenda kukutana na Real Bamako, lakini wana mfululizo wa mechi takriban 4 wameruhusu magoli kwa mipira ya kona. Hii inaweza ikawapa effect gani hasa ukizingatia hata goli ambalo walifungwa kwa Real Bamako ilikuwa ni mpira wa kutenga pia.
Yeah.
Yeah, of course ni kitu ambacho kinafikirisha kuona timu bingwa kama Yanga ipo kwenye mashindano makubwa kombe la shirikisho bado wakiwa wanashindwa kutatua changamoto ambayo inawachanganya. Si msimu huu tu, tangu msimu uliopita. Issue ya Yanga kufungwa magoli ya hewani imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo inabidi Nabi, na ninaamini atakuwa ametafuta suluhisho. Suluhisho pekee ni kuto kuwaruhusu wapinzani kwenda wide kupiga cross, ama kuto kuwazuia wapinzani kupata fouls kwenye maeneo ya karibu na lango lako. Hiyo ndio kitu pekee ambacho unaweza kujilinda.
Kwa hiyo utafanyaje? Ni kukaa na mpira kwa muda mrefu, lakini muda wote kuwa umempin mpinzani wako kwenye hafi yake. Ndio kitu pekee ambacho kitawafanya Yanga wawe salama kutokana na haya mapungufu ambayo wameyaonyesha. Real Bamako kufanya mazoezi kwenye set pieces, hiyo inamaanisha ni kitu kimoja tu, wao wamekuja kwa ajili ya kukaa nyuma, kwamba watumie mashambulizi ya kushtukiza, wakipata kona, wakipata fouls, waweze kupiga hiyo mipira hatarishi kwenye lango la Yanga, waweze kumaliza mchezo. Kwa hiyo Yanga hawana sababu yoyote ya kupoteza mchezo dhidi ya Real Bamako, na kitu pekee ambacho wachezaji wanatakiwa wawe nacho na wakitambue kwamba nafasi watakazozitengeneza zozote waweze kuzitumia. Kill the game mapema, uwa mchezo mapema kabisa. Walipokuwa Mali, unakumbuka Yanga walitengeneza magoli mengi, nafasi nyingi za magoli, lakini walishindwa kufunga, kaja kufunga goli moja ambao halikudumu. Sababu hata Waswahili wenyewe wanasema mtoto mmoja si mtoto. Watu wengi wanamtizama huyo mtoto, lakini ukiwa na caution ya watoto wawili watatu kidogo ina nafuu, anaweza akapotea wawili nikabaki na mmoja. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Yanga wanatakiwa waingie nacho wakiwa wanakifahamu kwamba wanahitaji kufunga magoli mengi zaidi, kwa sababu magoli pia yatakuja kuwasaidia endapo watatie points.
Yeah.
Kama ile principle ya head to head itashindikana, basi tutaangalia magoli ya kufungwa na kufunga.
Magoli.
Kwa kama unatengeneza nafasi 20, why usifunge hata magoli 10? Funga as much as you can, kwa sababu kesho na kesho kutwa magoli pia yatakuja kucount. Kwa naamini kama Yanga watatumia nafasi zote wanazozitengeneza kesho, sioni sababu ya wao kupoteza mchezo ama kutoa sare.
Ukiangalia Bamako sasa hivi kwa michezo mitatu ambayo imeshacheza kwa alama mbili walizonazo, sioni sababu ya wao kuingia na mbinu ya kukaa nyuma zaidi. Yaani sioni, kwa sababu kama kesho wataenda kupoteza kwenye huu mchezo, basi watakuwa wamejiondoa wenyewe moja kwa moja kwenye michuano hii ya shirikisho. Kwa hiyo mimi nilikuwa naitazama hii mechi kama Bamako kwake I treat kama ni do or die.
Finali.
Yes. Yaani ni either nishinde au nitoke. Sasa ukitoka ni ina maana ndo kwa heri hiyo, lakini ukishinda ina maana unaendelea kujiongezea nafasi nyingine ya kuendelea kusalia kwenye hii michuano. Sasa ukiingia na mbinu ya kuendelea kukaa nyuma, ina maana mpira pia unachezwa sana kwenye eneo lako. Hii inaweza kuongeza hatarishi zaidi kwa yeye kufungwa magoli mengi.
Bahati mbaya sana ni kwamba do or die inamkutia akiwa ugenini. Of course kama ingekuwa katika upande wa ardhi ya nyumbani ingekuwa sawa, angeenda kupambana kwa sababu kama Real Bamako pia kesho anashinda, ina maana anakuwa na point 5, anakuwa yuko juu ya Yanga. Kwa hiyo ukitizama kwa asilimia kubwa ni kwamba yupo katika mazingira ya ugenini na wenyeji wake wanahitaji zaidi mchezo kuliko yeye jinsi ambavyo anavyohitaji. Nafikiri Yanga katika hizi mechi mbili, mechi ya Real Bamako dhidi ya Monastir ni mechi ambazo watahakikisha zaidi wanapambana kuweza kupata alama 6 hizi mechi ambazo zimeweza kusalia kwa upande hapa nyumbani. Kwa hiyo of course Real Bamako ana vijana wengi ambao wenye kasi, ambao wenye spidi na wana uwezo pia kuweza kutumia mipira ya counter attack, kwa sababu Ayubu amezungumza kitu kimoja kwamba Real Bamako target yao ni kuweza kukaa nyuma na kuweza kuwasubiri Yanga, na ndio maana wanaweza wakacheza pia mipira ya counter attack kwa sababu pia kuweza kutengeneza faulo nyingi ambazo kama jana wameweza kuweza zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuzifanyia mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa nafikiri ni mechi ambayo Yanga wanahitaji zaidi kuliko Real Bamako. Na ukiangalia hata nao pia wanahitaji kwa sababu wamewahi pia kuweza kufika mapema na kuweza kuangalia pia na mazingira hali ya hewa.
Okay, ukitazama grupu D ambapo Yanga yumo na Real Bamako, grupu hili linaongozwa na US Monastir ikiwa nafasi ya kwanza kukiwa na alama 7, huku Yanga ikiwa nafasi ya pili akiwa na alama 4, huku TP Mazembe ikiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 3, lakini Real Bamako akiwa nafasi ya 4 akiwa na alama 2. Kwa ujumla mizunguko ishachezwa mitatu mpaka sasa. Basi na sisi ndio tunaipull gia ya pili kwa namna hii, tunahamia kwenye gia nambari 3. Tunaipull gia yetu ya tatu ya mwisho na kali kabisa, tukiangazia Champions League. Champions League, Chelsea wanaingia dimbani leo dhidi ya Borussia Dortmund. Utake nini tena? Yaani mtoko wa usiku leo ni huu, ni mmoja tu.
Moja.
Unaenda kutazama mtu akifa au mtu akiondoka na matokeo. Yaani leo ni leo atakayetoka moja kwa moja anaenda kuingia kwenye hatua nini sasa?
Na nashukuru mwanamke mwenzao ndo anatoa taarifa kwamba leo kuna mechi saa 5. Kwa hiyo sisi free day leo, sio si ndio nawapa taarifa wake zetu nyumbani kwamba bwana leo Kuna kitu kinapigika Stamford Bridge.
Mwanamke mwenzao na
Kwa hata tukitoka hakuna kesi.
Kwa hiyo Wamba leo wako huru.
Hakuna kesi.
Yeah.
Wamba tuko huru.
Mimi mwenyewe natoka.
Tukienda kuangalia kwa vile mwanamke mwenzao umewapa taarifa itatusaidia.
Na mechi inaisha saa 9.
Mechi inaisha saa 9.
Mechi inaisha saa 9, saa 9 eh?
Saa 9. Kwa hiyo tukirudi saa 9 watupokee vizuri kabisa na mabusu kwamba tumetoka kazini.
Wasiulize nini kimetokea.
Ni usiku wa ligi ya mabingwa.
Sawa, lakini Benfica wanaingia leo dimbani na Club Brugge. Hii ni mechi ambayo mara ya kwanza kabisa kwenye mzunguko wa kwanza walivyokutana mpaka sasa Benfica aliondoka na magoli 2-0 mbele ya Club Brugge, lakini tulikuwa tunazungumza hapa nyuma ya kamera kuhusiana na laana ambayo wanayo ya kutochukua kombe lolote mpaka kwa miaka 100, kwa takriban miaka 100.
Yeah.
Kombe lolote la klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Ulaya.
Oho.
Yaani mashindano ya vilabu barani Ulaya
UEFA pamoja na Europa.
Yeah.
miaka 100 ipite ndipo ambapo wataweza kutoa ubingwa wao. Na huyo ilitokana na 70 ya.
Na sasa hivi ni zaidi ya miaka 70 sasa hivi. Na hawajaweza kuchukua Champions League wala Europa League.
So ana miaka almost 30.
Kwa hiyo imebakia na miaka 30 vya kuimalizia laana.
Yeah. Na issue pia ilikuwa ni utata tu kwenye masuala mazima ya kimikataba.
Bwana mikataba usicheze.
Unajua kocha akaweza alimaliza vizuri kwenye msimu akiwapa pia Champions League. Nafikiri baada ya kuweza kuchukua Champions League wakamwambia bwana, sisi na wewe safari yetu ndio hii.
No, ilikuwa ni mkataba. Yaani kocha baada ya kuwapa ubingwa wa Champions League alikuwa analipwa fedha ndogo.
Yeah.
Akaambia naomba mniboreshee mkataba wangu. Wao Benfica wakaona okay, sisi ni klabu kubwa si nini na nini, we sepa bwana.
Sisi tutapata kocha mwingine.
Kocha mwingine atakuja. Na sasa kwa bahati mbaya yule kocha akawapa laana kwamba si mmeniona mimi ndo ambaye ni scapegoat, mbuzi wa kafara, si ndio? Sasa ninasema, ninatamka leo, hamtochukua ubingwa mpaka miaka 100 ipite. Na kwa bahati mbaya bwana, muda mfupi tu mbele yule kocha akafariki.
Akafariki.
Kwa walishindwa kumwomba msamaha akiwa hai, kwa amefariki. Kwa mashabiki wa Benfica huwa wanakwenda kuomba msamaha kwenye kaburi la kocha. Lakini of course nimependa progress ya Benfica. Sasa hivi wana kocha ambaye anaitwa Roger Schmidt, huyu ni Austria, ametengeneza timu nzuri sana ya vijana ambao wana njaa ya mafanikio na wachezaji wenye experience.
Kamixi kidogo na wakongwe kama akina Victor Otamendi,
Yes, kina Otamendi wako pale, lakini ukiangalia kuna huyu kijana, kuna kijana ambaye someone nani ambaye alipita hata Inter Milan, anacheza timu ya taifa ya Ureno, yuko pale. Lakini ukiangalia the way setup yao walivyoijenga chini ya rais wa club Manuel Rui Costa, wao wamejikita zaidi kwenye uuzaji wa wachezaji. Wana scout wachezaji wenye umri mdogo, wanawapa platform kutoka Amerika ya Kusini, wanawapa platform, wanashine, wanauzwa.
Okay.
Wachezaji wengi wamepita kwenye club ya Benfica. Sasa coach, I mean beki wa Man City Diaz ametoka pale, lakini timu ya Kiumba ametoka Nemanja Matic kwenda Chelsea.
kina Nemanja Matic, Mesut Ozil.
Yes, Messi.
Yeah.
Lakini pia hivi karibuni Enzo Fernandez, bingwa wa kombe la dunia akiwa na Argentina, ameenda Chelsea. Joao Mario huyu kijana alipita pita pale Uingereza akufanya vizuri, akaenda Inter Milan, kwa sasa yuko Benfica chini ya Roger Schmidt anafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Kwa lakini David Neres unamkumbuka, kijana wa
Yeah.
Okay.
Kibrazil yule kutoka Ajax. Wametengeneza timu ambayo ni very superb na nimependa aina yao ya wachezaji. Hata wacheze na timu kubwa kiasi gani, hawapoteza identity yao, hawakai nyuma, wao na kushambulia kuanzia dakika ya kwanza. Wamefanya hivyo kwa Juventus, wakashinda michezo yote miwili. Wamefanya hivyo kwa PSG. PSG ameambulia sare michezo yote miwili mbele ya Benfica. Chelsea, I mean PSG yenye Mbappe, Messi, Neymar, safu kali kabisa ya ushambuliaji barani Ulaya, wameshindwa kuwafunga Benfica. Kwa hiyo hii ni timu ambayo inabidi tuifikirie kivingine.
Yeah.
Vijana wanaweza kutushangaza.
Sawa. Lakini Dortmund na Chelsea nao pia wanatarajiwa kukutana leo, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, tunaweza tukasema bahati nzuri kwa Dortmund, lakini bahati mbaya kwa Chelsea. Mchezo wa kwanza waliokutana Dortmund alishinda ule mchezo kwa goli 1-0, lakini wanakutana pia Dortmund wanakutana na Chelsea ambayo kuanzia Januari, yani tangu mwaka uingie, kuna magoli 4 tu walioshinda kwenye mashindano yote ambao wamecheza Chelsea. Ina maana kuna mechi mbili ambazo walitoa sare, lakini kuna mechi mbili ambazo walishinda kwa goli 1-1.
Wameshinda.
Ina maana kwenye mechi hizo nne zote walifunga goli 1-1. Lakini wanakutana na Dortmund ambao pia kwenye wana jumla ya mechi 12 hawajapoteza mchezo wowote.
Excuse me.
Pole.
Lakini vile vile wana jumla ya mechi 8 hawajapoteza za away. Mechi 8 za away. Na leo Chelsea wanaenda kwa nyumbani. Rekodi kama rekodi zinawabeba Dortmund wanapoenda kukutana mbele ya Chelsea leo.
Nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande, nasema kwamba katika upande wa Chelsea, kwa sababu ili Chelsea ashinda anahitajika kuweza kufunga magoli mawili, na ukiangalia katika upande wa mwaka huu Chelsea hajashinda ushindi wote zaidi wa magoli mawili, ameshinda goli moja na mechi inamalizika ndani ya dakika 90 kwa goli moja hilo hilo.
Goli moja.
Kwa hiyo leo pia anahitaji zaidi kuweza kushinda magoli mawili. Sare ya aina yoyote Dortmund anasonga mbele, iwe sare ya bila bila, sare ya 1-1, sare ya 2-2, Dortmund atafanikiwa zaidi kuweza kusonga mbele.
Yeah.
Na Dortmund wamekuwa na timu nzuri sana katika upande wa huu msimu. Nafikiri kama Dortmund nao wasingejikita sana kwenye uuzaji wa wachezaji, nafikiri ingekuwa ni moja kati ya timu bora sana, kwa sababu wana vijana ambao wamekuwa wakiweza kuwazalisha, lakini bahati mbaya wamekuwa wakiweza kuweza kuwauza watu kama kina Pierre-Emerick Aubameyang, kina Ousmane Dembele, Jadon Sancho, Erling Haaland. Hiyo hao yote ni product ya pale Borussia Dortmund. Lakini so far katika upande wa msimu huu pia wana watu ambao wanaweza wakaamua lolote. Wana mfungaji bora wa michuano ya UEFA Champions League msimu uliopita Sebastian Haller katika upande wa safu ya ushambuliaji, lakini pia wana kiungo mwandamizi Marco Reus ambaye naye pia amekuwa akifanya kazi kubwa sana pale.
Sebastian Haller,
Lakini ukiachana hapo pia hata katika upande wa safu ya ulinzi wana kamanda Mats Hummels ambaye pia alikuwa anahitajika na baadhi ya vilabu vikubwa barani Ulaya kama Manchester United, lakini kwa bahati mbaya akaenda katika upande wa kikosi cha FC Bayern Munich. Kwa hiyo ukiangalia Dortmund wana kila sababu ya kuweza kupata matokeo
Wana Jude.
Jude Bellingham.
kwa hiyo wana kila sababu ya kuweza kupata matokeo katika upande wa hii mechi. Lakini ukiangalia Dortmund target yao kubwa pia kuweza kufanya vizuri katika hii michuano. Mara mwisho ni mwaka 2012 13 waliingia fainali dhidi ya Bayern Munich wakafungwa. Kwa hiyo wana historia nayo, lakini wana muda mrefu hawajaweza kufika katika upande wa hatua ya fainali.
Yeah, of course. Na Graham Potter kuna kazi ambayo anatakiwa ifanye, kwa sababu huwezi ukawa na wachezaji wazuri kwenye idara ya kushambulia alafu timu yako haifungi magoli.
Yeah.
It doesn't make sense.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye uwanja wa mazoezi. Hapa kuna mawili. Inawezekana wachezaji hawamwamini kocha ama kocha anawaogopa wachezaji, anashindwa kuwakomandi wachezaji, kwa sababu Raheem Sterling chini ya Pep Guardiola alikuwa anafunga mpaka goli 25 per season.
Okay.
Kwa hiyo maana ni mfungaji mzuri. Joao Felix mpaka anaondoka Benfica alikuwa ndo mfungaji wao bora. Unakumbuka kuna kipindi mpaka alikuwa anapambana kutafuta kile kiatu cha ufungaji bora barani Ulaya. Una mtu kama Mykhailo Mudryk yupo kwenye hiyo timu.
Raheem Sterling,
Una mtu kama Emerick Aubameyang ni mfungaji mzuri sana, tumeshuhudia akiwa na Arsenal, anaweza kufanya hivyo akiwa na Borussia Dortmund, anaweza kufanya hivyo. So inashangaza why timu yenye wachezaji wengi ambao wanaweza kufunga. Hapo sijamweka Hakim Ziyech, sijamweka Kai Havertz kwenye hiyo timu. Una wachezaji almost 6 ambao wana uwezo wa kufunga. Why timu ina struggle kwenye kufunga? Kwa ninaamini Graham Potter akae chini aweze kutengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha anatumia ma outside forwards, wale mawinga kuwa ndo watu wake ambao wanaweza kufunga, na atengeneze fluidity kwa wale watu wa juu ambao wanacheza kwa wale watu watatu, kwa sababu timu nyingi, kwa mfano Sir Alex Ferguson, ile timu yake 2006, 2007, 2008, 2009 ya Carlos Tevez, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo haikuwa na mshambuliaji standing striker.
Okay.
Yoyote ambaye alikuwa anajikuta katikati ndo mshambuliaji, na yoyote alikuwa anaruhusiwa kwenda kokote. Kwa timu ilikuwa ni hatari, wachezaji walikuwa, timu wapinzani walikuwa wanaogopa kucheza na timu hiyo. Lakini tumeishuhudia Liverpool ambayo ina Mohamed Salah, Sadio Mane pamoja na Roberto Firmino.
Robert Firmino
Ilikuwa ni timu hatari, akiwatumia zaidi mawinga kwenye kufunga magoli. Tumewashuhudia Pep Guardiola pia akiitengeneza Barcelona kwenye mtindo huo. Washambuliaji wake wakati walikuwa wafungi sana magoli, lakini mawinga wake ndio walikuwa wakifunga. Messi, David Villa alikuwa anacheza kama winga, kina Pedro, kina Alexis Sanchez walikuwa wanafunga.
au Alex Sanchez.
Kwa inawezekana ni Graham Potter kukaa chini kuweza kuwatumia mawinga kuwa ndo watu ambao wanafunga magoli kuliko kuwatumia mawinga kwenye creativity.
Okay.
Hapo ndipo ambapo wanafeli, kwa sababu Chelsea wanapenda kutumia zaidi mapana ya uwanja kupiga cross. Sasa unapiga cross, hauna mshambuliaji mrefu, nani anafunga hayo magoli?
Yeah.
Kwa hiyo the only thing ambayo Chelsea wanahitaji kufanya na kocha Graham Potter ni kuhakikisha anatengeneza system ambayo itaweza kumcompensate Joao Felix, Raheem Sterling, labda na Hakim Ziyech ama Mykhailo Mudryk, kwa sababu hawa wote wana uwezo wa kufunga na wana speed.
Okay.
Kwa kama ukiwaweka wachezaji wenye speed pembeni, Alafu Joao Felix akawa na drop chini kwenye midfield kuweza kuwavuta mabeki wa timu pinzani wamfuate yeye, alafu hawa wakaona ile space ambayo inaachwa nyuma. Ninaamini Chelsea wana timu hatari sana, wanaweza kufunga hata magoli mawili matatu kwenye hii game dhidi ya Borussia Dortmund.
Tutakuja kushuhudia nini ambacho ataweza kukifanya Borussia Dortmund dhidi ya Chelsea hapo baadaye. Stamford Bridge leo ndio mahakama ya kwenda kuamua hatima ya Chelsea kuendelea kusalia kwenye Champions League au Dortmund kuendelea kusalia kwenye michuano hii ya Champions League. Nilikuwa na Ayubu Mgando. Ayubu, unapatikanaje Instagram?
Mgando_JR ukiandika hivyo
Juma_Shaban95.
Kwani amtumii El Chongo na nani mzee wa Toronto?
Ipo mzee Toronto ipo.
nitaweka, mimi nitaenda kuweka pale El Chongo kwenye bracket za mafuta.
Mzee wa mafuta. Basi sawa, nami pia nifuate Instagram kiandika I am Justa Julius, bila kuifuata PMTV kwenye mitandao yake ya kijamii. Usiache pia kusubscribe ili pale tu Sports Gear inapopanda na updates zingine zote za kimichezo na entertainment zitakazopanda, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuletewa notification kwamba PMTV tayari wamekuwekea jambo ambalo wewe linakuhusu. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mimi nikutakie jioni njema.